Tulivyoanza hapo mwanzo tulikuwa tunazungumzia break of structure, lakini hatujaitaja. Na break of structure inatokea kwenye uptrend pamoja na downtrend, okay? So when you have a downtrend like this one, when you have, sorry, when you have a downtrend like this one, kinachofanya hii endelee kuwa downtrend ni break of structure, which means kwamba bila break of structure hatuwezi tukaendelea kuwa na downtrend. For example, this is break of structure. Kwenye downtrend tunachovunja ni lower low. Kwenye uptrend kinachovunjwa ni higher high, not down. Kwenye downtrend inayosababisha break of structure ya kawaida ni lower low, maana yake hizi lower low zinavyovunjwa tunaamini kwamba price itaendelea kwenda chini. Ndio maana hata hapa kwenye retracement watu tunasubiri ivunjwe kwanza. Huwezi ukaanza kuchora Fibonacci retracement alafu iko hivi. Market iko hapa. Imegeuza hivi juu na wewe unaanza kuchora retracement mpaka hapa. No. Why? Because haijavunja major market huku chini. Understood? Huwezi ukaingiza Fibonacci yako hapa kupima kwamba Fibonacci itaishia wapi, because this point above, hii movement iliyoanza huku juu is not a strong point so far. Why? Because haijavunja this structure. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Sio, kwa hiyo sio tu kwamba point yoyote ya juu ni strong point. Lazima ifanye hiki kitu break of structure. Lazima ivunje lower low kwenye downtrend. Tunaelewana wakubwa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna aina mbili za break of structure. Kuna normal break of structure ambayo ni BOS break of structure, alafu kuna ile nyingine ambayo ni CHoCH, change of character. So what you are talking about now ni break of structure. This is break of structure. Na hii break of structure yenyewe inatusaidia nini? Hii break of structure inatusaidia kwenye kujua strengths ya supply au demand. Hata kule tukisoma supply and demand, moja ya kigezo cha zone kuwa supply au demand ni break of structure. So you have to master it, you have to know it ili kule mbele tusiende kusumbuka. So whenever kuna break of structure, hiyo inakuwa ni sign of strength, especially inavyokuwa very strong break of structure. Okay? Umeelewana? Kuonyesha break of structure kwenye little charts, some people wanaita BMS. Well, don't confuse. Kwa mfano hapa, hii ni break of structure. Sawa? Hata kilichotokea hapa ilikuwa ni break of structure. Whenever any structure is broken, unaweza ukaona this structure ilivunjwa na this structure, this structure ilivunjwa na this movement. Okay? So far. Ila hii kidogo inakuwa tunaita CHoCH. Tutasoma hapo mbele. So break of structure ni any kind of market inavyovunjwa with a certain movement. Sawa? Naita break of structure. Hata hapa kilichovunjwa ni break of structure. Hapa pia ni break of structure. Okay? Those are break of structures. Umeelewana wakubwa? So break of structures ni vitu ambavyo huwezi ukavi avoid kwenye market. Na kuna muda nitatumia a certain chart. Kuna muda you have to wait for break of structure before hujaamua direction inaenda wapi. Kwa mfano, let's take an example. Tumia huu mfano ambao uko tofauti. Market ilikuwa inaenda juu, create CHoCH, then ikafanya hivi, okay? So imevunja hapa, nasubiri ivunje hapa. Yani ikiwa bado iko hapa, huwezi ukasema hii ni strong point. Huwezi ukafikiria like I'm waiting for price to go back here ili niweze kusell. No, no, no. Utasema hivyo tu kama price itakuja ita break hapa, sababu hii break of structure iliyotokea inaonyesha this zone tulioichora supply ni very strong. Kwa bila ku break this structure lower, you cannot say this is strong, sababu kuna muda inaweza ikafika hapa na isivunje, alafu ikageuza ikaendelea na safari zake za kwenda juu. So in forex trading you have to wait. You have to wait. That is very important. Kama huwezi uka wait for something to happen, forex is not for you. You have to wait. Patience. Watu wanaposema patience, maana yake kuna occasions ambazo unazisubiria. Haina maana tu kwa sababu umechora zone basi hapo utasell. No, no, no. You have to wait for something to happen ili uconclude kwamba you are going to sell here. Understood? So forex most of time tuna confirm zile criteria ambazo tunataka kuziona ili tuweze kuingia, na zisipoonekana we are not supposed to enter. That is very important. Eh? That is very important. Hata watu wa mentorship wanajua hilo. So when I give a chart, you have to wait. Nikisema kwamba you have to wait for this to happen, make sure you wait for that thing to happen. Kama unataka kuingia aggressive, you have to know that what you are going to risk you are affordable. Eh? Maybe 1% of your account. Kwa mfano kuna watu like wanaweza wakasubiria like break of structure itatokea tu bwana, mimi naweka pending order hapa, naweka sell limit. So ukifanya hivyo, maana yake ujue kabisa kwamba what you are risking haitakuuma, kwamba ukipoteza haitakuuma. Sio una dola 100 unaweka pending order hapo, unaacha kusubiria break of structure ya hapa, unaweka sell limit hapa, alafu kumbe umeriski dola 80 kati ya dola 100. That is nonsense. Okay? You have to make sure kwamba unavoriski a certain amount of money kwanza ni affordable kwako, kwamba haitakuuma kama unataka kuingia aggressive, because tuna aina mbili za entry. Tuna confirmatory entry, tuna aggressive entry. Confirmatory entry ni entry ya kusubiria kuconfirm, lakini unapoingia kama hapo, confirmation itakuwa itokee hapa at the zone, so hapo utakuwa umefanya mistake. It is not a type of entry. Lazima usubiri break of structure, then itaanza kuretrace kwenda juu ili usell hapa. Ikifika hapa kwenye zone ndo you have to wait for confirmation ambayo tutasoma huko mbele. Kwa kama umesoma, it is something called CHoCH. You have to wait for CHoCH everywhere. Kwenye zone yote you have to wait for CHoCH. But it will not always form that CHoCH. Kwa kuna muda tunaingia aggressive na kuweka stop loss ambayo tunaamini kwamba hata ikienda kinyume na sisi haitatu affect. Okay? That is very important. Hata kwenye VIX, kwenye volatility indices, that happens most of the time. Bila shaka tumeelewana kwenye break of structure. Kuna mtu ana swali hapa? Kuna swali lolote labda? Subiria swali. Hello? Mnapika au?
Ah, sina swali. Sina swali.
Hamna swali? Kama hamna swali naomba tuendelee sasa. So let me share this ebook here. Unaona nini hapo kwenye screen hapo?
Kitabu sijui.
Okay, so hiki ni kitabu, tutarudia kidogo what we tutakuwa tunasoma. Expansion and retracement on the little charts. Ukaona expansion occurs when there is an impulsive movement in the direction. Retracement is the correction movement. Na nimeshasema. So ukiwa kwenye uptrend unaweza kuona expansion, retracement, expansion, retracement.
Nyumbani.
Kwenye downtrend unakuwa na expansion, retracement, expansion, retracement as usual.
Tunaweza kupata huko leo.
Here you can see market ilivyokuwa inashuka chini na create expansion, retracement, expansion, retracement.
Leo kana nikapashi. Nije tuweze kuongea, tuweze kuongea mimi na wewe jana. Sawa?
Fibonacci retracement. Na mtu yupo kwenye kelele, naomba azime mic.
Itamsaidia kuzima. Okay, Fibonacci retracement tulisoma hizi pointi zetu. Okay, 0.5, 0.62 au 0.618, 0.705, 0.786 au 0.79. These are what you call OTE, optimal entries. Very important. For example, here you have a downtrend. Unapokuwa na downtrend unaweza ukaona hii candle peke yake nyeusi, hii ndo supply. So tutasoma huko mbele. This is supply. Na imetengenezwa kwa sababu ya drop base drop. This is our supply. That is where price ilienda knock ni 0.62. Sawa. BMS hii ni break in market structure. Hii ndo tumesema inaitwa break of structure. Break of structure. So they call it BMS, break in market structure. Si tunaita break of structure. Na how does it happen? Ina happen hivi. Market inavyokwenda rudi chini, ime create low, imeenda juu, ime break this structure. Imekuja chini, imeenda juu, imekuja ika break this structure. So all these lows ambazo zimekuwa zikivunjwa hapa zimetengeneza kitu kinaitwa BOS, break of structure. Kwenye uptrend pia likewise, hizi highs zinavyozidi kuvunjwa, when market inavyopush kwenda juu impulsively, zinakuwa zina create break of structure. As you can see summary here hapa. Okay, market break of structure zinakuwa kwenye lows, inavyoenda juu break of structure inakuwa kwenye highs. Okay, na tunavyosema range high and range low, we are just speaking about the same thing ambayo ni break of structure. Tunakuwa tuko mle mle. Hii inajulikana kama market range. Market range maana yake nini? Market range. Let's take an example. Market is moving ina move juu, si ndio? Mnaona hicho kitu tunachokichora? Hicho kitu tunachokichora kinaonekana?
Inaonekana.
So ranging maana yake nini? Ranging ni kutoka at the beginning of expansion to the end of expansion. Kwa mfano, let's start from here. Ngoja nitumie tool hii hapa. So hapa ni range moja mpaka hapa. Sawa. Price inavyo retrace ikaja ika break this structure, inakuwa imeshift range. Tunakuwa tumetengeneza another range which is this one. Likewise, market inavyokuja ku break this structure inakuwa imehama range, inakuwa ime create another range ambayo ni kutoka hapa mpaka huko juu itakapoishia. So ranges are this expansive move, zina create another range. Kwa hiyo inavyo break structure tunahama range. Sasa kuna range high and range low. The highest point ya our range inajulikana kama range high, the lowest point inajulikana kama range low. Okay? Tumeelewana mpaka hapo? That is how you have to understand hizi. So tunaposema ranging tunamaanisha hivyo. Tunamaanisha hivyo. Tunamaanisha you cannot shift a certain range bila kuwa na break of structure. Sawa? So you can see these guys were talking about trading the direction of break of structure. Means break of structure kama inatokea juu, hiyo ni uptrend. Okay? Break of structure, if it is happening above like here, it is going upward. So you have to wait for break of structure, market iende, then it trace to those 50% au 0.618 ya Fibonacci au 0.7 hizo tulizostaja ili uweze kubuy kwenye uptrend. Kwenye downtrend likewise. As you can see, it is the beginning of expansion in range low, at the end of expansion in range high. As you can see here also, range high, range low, okay, kwenye bearish. So those are just names, zisikuchanganye. Na nimeona tu nifundishe kwa sababu tupo hapo kwenye notes. Kwa some students ukiacha sehemu anaona like nimeacha kitu cha msingi sana. So that is very important. Kuna break of structure, alafu kuna kitu kinaitwa shift of market structure. Before tujasoma shift of market structure, these guys are not having something called CHoCH. Yani BMS break of structure pamoja na CHoCH. Ila according to my strategy, let's see what we call something known as CHoCH. Imekuja trading view hapo.
Yeah.
So CHoCH ni nini? CHoCH ni change of character. CHoCH ni change of character. Na change of character, that means it is a sign of reversal. So tumezungumzia break of structure. When you have break of structure, that means the market is trending in a specified direction. For example here, itokea break of structure ikafeli ile ya juu, baada ya kuvunja hizi highs zikaja zikavunjwa hizi low, hii ndio tunaita CHoCH. This is what we call CHoCH. That is what we call CHoCH. Okay? This is what we call CHoCH. Kwenye downtrend, if market is moving down, ikaja ikaenda ikaviolate sheria yetu ya kuwa na lower low, ikatengeneza hii ni higher low because already imevunja hapa, manake by any means hata ikirudi ndani itakuwa imesha create higher high, manake kuna dalili za kwamba market inaenda kuchange ianze kwenda juu, si ndio? So this something which happened here, hii break of structure in opposite direction inajulikana pia kama CHoCH. Umeelewana kwenye CHoCH hapa?
Ndio.
Umeelewana? Hizi CHoCH zina sheria zake ambazo tutazisoma hapo mbele baada ya kuwa tumesoma supply na liquidity, lakini by now just understand that is so because hii ukiangalia, ukienda kwenye chart utakutana na CHoCH nyingi sana. That means kuna real CHoCH na kuna fake CHoCH, na hizi real CHoCH zinakuja kwa kuangalia liquidity na supply invariant, vitu ambavyo we have to read them before hatujaanza kusema kwamba tu apply. Okay, tumeelewana? Then kuna kitu ambacho tulikuwa tunakipitia huku kwenye notes kinaitwa shift of market structure, SMS. Shift of market. Najua shida ya notes mtu anakuwa kama anasoma eh. Yaani shida ya notes inaanziaga hapo. Shida ya notes anakuwa mtu kama anasoma tu.
Yeah.
Shift of market structures. So shift of market structures ni nini? Shift of market structure ni kitu ambacho kinaonyesha like CHoCH. CHoCH inatuonyesha kwamba market is going to shift from downtrend to uptrend, from uptrend to downtrend, okay? Lakini hii inakuwa tofauti kidogo. Hii inatokea after CHoCH. Yaani like inakuwa ina create a double CHoCH. Kwa mfano market ikivunja mara moja hivi, unaweza usiconfirm kwamba it is going to reverse. Sawa? Unaweza usiende moja kwa moja. Ila ikitokea shift of market structure, maana yake inakuwa vipi? Imevunja hapa then imekuja huku juu, kaja ikavunja tena. You see tayari hapo unakuwa na sababu because kuna highs mbili na lows mbili. Maana yake tayari ina confirm kwamba ume create lower low, I mean lower high na lower low. So what is the trend? Umeshift from which trend to which trend?
Okay.
Tunatoka
Kutoka hapo trend kwenda downtrend.
kwenda downtrend. Why? Because tayari tunaona tuna lower lows, lower highs. Understood? So you have to, because break of structure ishatokea, then unaweza sasa ukaitarget hiyo retracement yako inaenda kutokea na ishara wapi, alafu kachora supply yako. Sawa? So shift of market structure ni like double CHoCH, okay? Because this is CHoCH, this is another CHoCH. Japokuwa ikisha confirm ni downtrend, maana ikija ikavunja hapa, this is just break of structure because isha confirm ni downtrend. Understood? Ndio maana those guys CHoCH pamoja na BOS zote wanaziita break of structure. Sawa? That is very very important. That is very very important. Sijui kama tumeelewana BOS, CHoCH, SMS.
Hapo you have to know something, you have to master something very very important. Okay? Mwenye swali? Hivi ndio vitu ambavyo vitakusaidia wewe kujua una buy au una sell. Hakunaga kitu kimoja tu kwamba you look at this you sell, you look at this you buy. No, no. Una combine different concept ku decide direction ya market. Kuna swali?
Hapana.
Okay, sasa kwa leo tuishie hapa. Kwa leo tuishie hapa. Kuna moja atabaki, kuna moja tulikuwa na darasa naye na fundamental, so you have to wait. You have to proceed. Okay, so kitabu hiki nitawatumia to the end. So failure swing ndo inaitwa SMS. You can see what happened, okay? We are just using lugha ni moja lakini vifupisho tofauti. Kwa mfano huyu CHoCH anatumia BMS, BOS anatumia BMS. Those are the types of trends tumeshazisoma, si ndio? Hizi BMS ndo zinaitwa BOS.
Ndio.
OTE ni zile Fibonacci, zile optimal entries. Maana yake OTE inaweza ikawa 0.62, 0.7, 0.5, 0. That's why they are using just OTE. Then tutakuja tu base zaidi kwenye liquidity supply na vitu vingine. Okay? So niwatakie jioni njema.
Hello.